Ni matumaini yangu hujambo na karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambako tunakuangazia habari kadha wa kadha zikiwemo habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Na kusomea hii leo mimi naitwa John Maganga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa ambako wanawake nchini wamehamasishwa kujiunga katika masomo ya sayansi, hususan sayansi ya takwimu, ikiwa ni nyenzo mojawapo ya kuwapunguzia changamoto zinazowakabili katika maisha ya kila siku. Mwandishi wetu Shaban Maulid ametuandalia taarifa hiyo.
Tanzania inazidi kukua katika sekta ya uchumi huku mchango wa mwanamke ukiwa ni miongoni mwa vipaumbele vya kuinua uchumi huo. Data Lab Tanzania kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Stanford cha nchini Marekani wameandaa tamasha la siku tatu linalofanyika katika viwanja vya Ndaki ya Taarifa na Teknolojia ya Mawasiliano CoICT Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Mwanzilishi mwenza wa shirika la Data Lab Tanzania, Mahadia Tunga, anaeleza umuhimu wa wanawake kushiriki katika sekta ya sayansi ya takwimu.
Tuna wanawake wachache. Takwimu zinaonyesha kuwa ni 30% tu ya wanawake wanaodailiwa katika masomo ya sayansi. Na pia tunaambiwa kuwa huko sekondari ni 1 tu ya 3 ya wanawake ndio wanaomaliza shule. Kwa hiyo tunaona kuwa kuna matatizo mawili. Tuna tatizo la kuwaweka watoto wa kike shuleni, lakini pia tuna tatizo la kuwa encourage watoto wa kike waingie katika masomo ya science. Kwa hiyo ndio maana katika Data Tamasha mwaka huu siku ya kwanza tumededicate katika kudiscuss mambo ya wanawake. Tumewaalika wasichana kutoka sekondari, wasichana walioko makazini. Lengo ni kuwa wajifunze katika hawa wanawake ambao wako katika ngazi mbalimbali na wamefanya vizuri, waone kuwa inawezekana.
Aidha, Mahadia anatoa shime kwa wanawake kushiriki katika sayansi ya takwimu.
Basi hata wasiogope kuhusiana na yani wasiwe nyuma kuhusiana na masuala ya data, kwa sababu data sio tu hesabu. Data ni ipo katika kila siku katika maisha yetu, tunafanya maamuzi kupitia data. Kwa hiyo na wenyewe wanahitaji data zaidi ili kuweza sauti zao zisikike. Mtu hawezi kukusikiliza kama unaongea kwa kutumia hisia, ila ukiongea kwa kutumia facts mtu anakuelewa. Kwa hiyo nawahamasisha wanawake wengi sana wao wanakuja D-Lab katika mafunzo ya data na katika program mbalimbali zinazohusiana na mambo ya data.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mradi wa matumizi ya takwimu kutoka taasisi ya Path Tanzania, Dr. Saif Rashidi, anatanabaisha ushiriki wao katika tamasha hili pamoja na faida zake.
Katika eneo hili la Data Tamasha tunashiriki kama kupata fursa ya kuonyesha kazi ambayo PATH imefanya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, na kati kazi hizo ni pamoja na kuwa na mkakati mpya wa kidijitali wa afya wa sekta ya afya wa mwaka 2019 2024, kuwa na mifumo mbalimbali ikiwemo ya maktaba au wanaita digital library na mifumo mingineyo wa wadau unaitwa TWG Portal.
Dr. Saif anaendelea kueleza maeneo mahususi wanayoyashughulikia katika sekta ya afya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
PATH inashirikiana na Wizara ya Afya katika kuboresha sera au kutayarisha sera kama ambavyo juzi tarehe mwezi huu wa nne, sorry, mwezi wa uliopita, mwezi wa 11, tarehe 14, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa Afya pamoja na wadau tulishirikiana wote pale Dodoma katika kuuzindua mpango au mkakati wa Wizara ya Afya au wa sekta ya afya katika matumizi ya Ya kielektroniki au kutayarisha mifumo ya kielektroniki.
Wataalamu wa takwimu wanathibitisha kuwa ili sekta yoyote iweze kupiga hatua mbele kimaendeleo, ni lazima kuwe na matumizi sahihi ya takwimu zenye ubora. Shaban Maulidi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda amekutana na wamiliki wa gereji ambapo wamejadiliana mambo mbalimbali ikiwamo changamoto ya kucheleweshewa malipo kwa watu wanaofanya kazi na serikali.
Mkutano wetu na magereji tumekubaliana ya kwamba ni vyema sasa tukaokoa na kujiepusha na ajali ambazo sio za lazima, na kwa kufanya hivyo tunawapa ofa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kucheki magari yenu kabla ya kuanza safari. Hata kucheki tu kwamba geji inasoma mafuta yapo, ujue tairi, ujue breki, ujue rejeta. Utakapotaka kwenda Kilimanjaro, utakapokwenda Musoma, kwenda Bukoba, kwenda Mtwara, kwenda Songea na gari lako na familia yako, uwe na uhakika kwamba gari yako ni salama na ina uwezo wa kukufikisha salama. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 siku ya Jumanne mpaka tarehe 15, gereji 90% na majina nitayatoa wameafiki kwenda kwenye gereji zao na kucheki gari lako bure, na watakupatia ushauri wa kitaalamu nini kifanyike kama kuna tatizo litakaloweza kubainika, na hatimaye kutengenezewa gari lako na kuweza kusafiri salama na kurejea salama katika mkoa wetu. Lengo letu kama serikali na lengo la wamiliki wa magereji katika mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba hupati madhara ya kuharibikiwa na gari na kuingia gharama kubwa ambayo ungeweza kuiepuka, au kupata ajali na kupoteza maisha. Kwa nawasihi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, hii ni ofa yenu kwa siku 5, na gereji zote zitawapa huduma bure. Ukifika pale wewe jitambulishe tu, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam na mkuu wangu wa mkoa ni Makonda. Watakuhudumia kwa upendo mkubwa na mtabadilishana business card. Na ukirejea kutoka Krismasi na mwaka mpya, basi usisite kuwaletea zawadi wenye magereji, kwa sababu nao wameshiriki katika safari yako ya amani na utulivu.
Mtazamaji, Disemba 5 kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya ushindani duniani ambapo Tanzania maadhimisho hayo yamefanyika jijini Dar es Salaam yakiambatana na maonesho mbalimbali kutoka kwa wadau wa Tume ya Ushindani Tanzania. Mwandishi wetu Aisha Salum ametuandalia taarifa hiyo.
Ni katika kilele cha maadhimisho ya siku ya ushindani duniani ambapo kitaifa yamefanyika Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ikihusisha wadau mbalimbali wa Tume ya Ushindani Tanzania. Mwenyekiti wa Tume ya Ushindani Tanzania Profesa Humphrey Moshi amesema kuwa Watanzania wanapaswa kuhakikisha wanatumia bidhaa bora na zenye kiwango. Hii itasaidia kupungua kwa bidhaa feki nchini.
Kwanza, Tume ya Ushindani ina shughuli mbili kubwa. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu za kiuchumi kwa ushindani. Cha pili ni kumlinda mteja, kumlinda mtumiaji kwa kuhakikisha kwamba biashara au bidhaa anainunua au huduma anapata ni stahiki kwake, haina mapungufu. Kwa mantikio, wakati huo tunapiga vita bidhaa bandia, na kama utakavyoona kwenye maonyesho yetu hapa, tumeonyesha bidhaa bandia ili watu waweze kuelewa.
Naye mkurugenzi wa Tume ya Ushindani Tanzania John Mduma ameeleza utofauti waliofanya katika siku ya maadhimisho ya ushindani kwa mwaka huu ukilinganisha na miaka ya nyuma, ikiwemo kuwepo kwa maonesho na kuhusisha wadau mbalimbali.
Miaka iliyopita tumekuwa tukisherehekea maadhimisho haya kwa kuongea na wanafunzi. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa Chuo Kikuu cha Dodoma na pia tulikuwa tunaongea na yale mabaraza ya ushauri ya kimikoa, Regional Consultative Councils. Na tumekuwa nao kwa sababu tunajua kwamba wale ndio watakaobeba ujumbe ule kwenda kwenye kizazi kijacho kama vijana watakao kuwa ndio viongozi hapo kesho. Na kwa upande wa RCC wale ndio wanaodili na wananchi kule katika level ya mkoa na level za halmashauri. Tumeona kwamba mwaka huu tubadilishe kidogo kwa sababu nature ya theme ya mwaka huu inaonyesha kwamba tunahitaji sisi kwanza kujiimarisha katika kudhibiti ushindani, na ndio maana tukaona tushirikiane zaidi na wenzetu na tuifanyie hapa Dar es Salaam. Lakini utaona kwamba tofauti nyingine ni tumekuwa na maonesho ambayo tumewakuta sasa umma wa Watanzania na hasa wale waliko Dar es Salaam, na tunataraji kwamba ujumbe wetu utawafikia umma wote wa Tanzania kwa kupitia vyombo hivi vya habari.
Na kwa upande wa wadau waliohudhuria maadhimisho hayo, wamesema kuwa imekuwa ni fursa ya kipekee na ni kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu kuwepo kwa maonesho katika siku ya ushindani. Hii itasaidia kuonesha bidhaa zao na kutoa elimu kwa wateja juu ya huduma wanazozitoa.
PH Inspirational Series, PH ni kifupi cha neno Positivity and Happiness. Taasisi yetu ni taasisi ya kuhamasisha furaha na mtazamo chanya katika jamii. Hiyo ndio shughuli kubwa tunaoifanya ya kuhamasisha furaha na mtazamo chanya ambayo tunaamini katika jamii yetu ni vitu kama msongo wa mawazo na kutokuwajibika watu na ndoto zao vinavyowakwamisha kutimiza ndoto zao. Kikubwa tunachokifanya ni kuandaa semina za kila mwezi, kwa sababu tunaamini vitu vinavyopelekea furaha na mtazamo chanya na uwajibikaji ni viko vingi, haviwezi kuzungumziwa ndani ya siku moja. Kwa hiyo tunakuwa tunaandaa semina tofauti kila mwezi mara moja, tukiwa tunazungumzia vitu tofauti, kwa mfano vya afya, masuala ya kifedha, mahusiano pamoja na utendaji katika kazi ambazo tunazifanya kila siku kupata vipato vyetu. Tunashukuru sana kwa sababu maadhimisho haya yametukutanisha na watu wengi ambao tunasema ni wateja, lakini ndo wanufaikaji wenyewe wanaohitaji kujua namna gani ya kutenda katika shughuli zao, ni jinsi gani ya kutimiza ndoto zao na jinsi gani kwa ajili kuishi maisha ambayo yanawanufaisha wao na jamii, lakini pia kuwa kama chachu ya kuleta furaha katika utendaji wao wa kazi.
BMF ni kampuni ambayo inaandaa mahesabu ya biashara, lakini pia ni wakaguzi wa mahesabu hayo ambayo tunaandaa, lakini ni kampuni ya kitaalamu ambayo inatoa ushauri wa kodi na masuala ya mitaji. Tunatoa ushauri huo. Kwa kweli, kwanza kitu ambacho ni cha tofauti, tumepata nafasi ya kuelimisha jamii na jamii kwa ujumla imepata kufahamu BMF ni nini na inafanya nini, maana tumekutana moja kwa moja na wahusika au wadau wetu wakuu ambao tukiwa maofisini hatuwapati, tofauti na kama tukija kama hivi katika makongamano kama haya, tunakuja tunakutana nao na tunaweza kuwaelimisha na kueleza zaidi kuhusu biashara yetu.
Kwa ujumla tumehusika katika maonyesho haya kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi juu ya kulijua Baraza la Ushindani na namna gani wanaweza kuwasilisha rufaa zao katika Baraza la Ushindani.
Ni siku ya ushindani duniani ambapo kitaifa kwa Tanzania yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, ambapo tumepata kuona wadau mbalimbali wa FCC ya Tume ya Ushindani Tanzania. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukiweka kando taarifa yake Aisha Salum, mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Baada ya kupata ajali iliyomsababishia Mariam matatizo ya uti wa mgongo na kufikiri ndoto zake zimefikia mwisho, lakini baada ya kujifunga mkaja, hatimaye mkuu wa wilaya ya Kigamboni Sala Msafiri amezindua taasisi ya The Mariam Spinal Cord Injuries Foundation, ikiwa ni jitihada zake Mariam kwa lengo la kuwasaidia watu wenye matatizo hayo. Mwandishi wetu Akrem Kumbata ametuandalia taarifa hiyo.
Bi Mariam ni mtoto wa pili kuzaliwa familia ya mzee Kasim Urete. Bi Mariam anatumia matatizo yake ya uti wa mgongo kuzindua taasisi ya The Mariam Spinal Cord Injuries Foundation kwa lengo la kuwasaidia watu wenye matatizo ya uti wa mgongo.
Wazo hili la kuanzisha foundation baada ya kuona mahitaji ni mengi ya kuwahudumia wenzangu na sikuwa na nguvu za kutosha za kiuchumi. Wagonjwa wanaoishi maeneo mbalimbali kuwatembelea ni shida, operation zao zinachukua gharama kubwa na wengi hawana fedha za kutosha. Wengine wakisharuhusiwa hospitalini hawana hata uwezo wa kupata wheelchair na kupeleka kuishi maisha magumu sana. Ni swali nililokuwa najiuliza kila siku ni namna gani nitawasaidia wenzangu wasiokuwa na support ya kiuchumi niliyokuwa nayo mimi, ili maisha yao yasipelekee pabaya zaidi. Nilijiwekea utaratibu wa kuwatembelea watu wa jinsi hii na kuwapa vitu kila inapofika tarehe 4 Disemba ambayo inakuwaga na kufanya kama kumbukumbu ya siku yangu niliyopata ajali. Kama hivi leo nilipenda kuzindua foundation kwa sababu ni siku ambayo ndo nilipata ajali.
Katika uzinduzi huo wa taasisi ya The Mariam Foundation, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Sara Msafiri Kwa niaba ya Waziri wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama, amesema kuwa kwa upande wao serikali watahakikisha The Mariam Foundation inasimama hima.
Na wewe bega kwa bega, ili ukawe mabalozi kwa wale wote ambao wamepatwa na majanga haya. Lakini awareness itatusaidia na sisi kuchukua tahadhari kwa wengine, kwa sababu wapo wenzetu huko barabarani wenye vyombo vya moto wanafikiri ajali haziwahusu. Ameongea mama hapa kwa uchungu sana. Kwa hiyo watu hao wapo, madereva bodaboda wapo, vijana waendesha magari wapo, wanaamini ajali wanazozisikia wao haziwahusu. Lakini gari likishakuwa kichwa chini miguu juu ndo wanagundua kweli kuna ajali. Kwa hiyo niseme kwamba na nikupongeze, mpango wako unaenda sambamba na unashirikisha kitengo chetu cha MOI hospitali ya Muhimbili.
Lakini naye mama mzazi wa Bi Mariam, Angelina Kamariza, amesema kuwa uzinduzi huo uliofanyika utafungua milango kwa watu mbalimbali kuchangia taasisi hiyo ya mtoto wake.
Ambao wako willing kusaidia hivi vitu, lakini nilikuwa nasubiri uzinduzi ufanyike rasmi ili vitu vikifanyika, kwa sababu wenzetu kule wanataka wanapotoa misaada yao ieleweke na kwenda wapi. Kwa hiyo haitokuwa tu hapa, wenzetu wako nchi za nje ambako nakoishi wako tayari kusaidia hiki kitu. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kujicommit zaidi, kwa sababu nikasema ngoja iwe izinduliwe rasmi, ili wakija hapo wanakuja kufanya kitu kinachoeleweka kuwasaidia wenzetu waliokutwa na hiki kitu. Ni vitu vingi vinavyohitajika kama mlivyoviona hapa, hawakuonyesha zaidi, lakini kuna watu wa MOI wako hapa, madaktari mabingwa, na washukuruni sana MOI kwa hapa tulipofikia. Alikuwa anahitaji physical therapy kila siku.
Aidha, ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa Mariam nao wakatoa neno kuhusiana na uzinduzi wa taasisi hiyo.
Taasisi yake kwa kweli nimefurahi sana na I am so proud of her, na ameizindua rasmi leo, lakini ameanza kufanya harakati hizi muda mrefu sana. Amekuwa anaenda majumbani kuwatembelea wagonjwa na kwenda hospitali kuwatembelea, anawapelekea zawadi, anatoa elimu juu ya masuala ya spinal cord injury. Kwa hiyo amekuwa balozi wetu mzuri sana kwenye mambo ya spinal cord injury.
Najua amepitia changamoto kwa hiyo ambayo ya uti wa mgongo kutokana na ajali ambayo ameipata, lakini nimeona ni mtu ambaye bado hakupoteza imani na kujikatia tamaa. Aliamua kusimama na kujipigania kuhakikisha kwamba jeraha ambalo amelipata la uti wa mgongo sio kitu cha kumfanya asiendelee kuziishi ndoto zake.
Ni kwamba Mariam ameweza mpaka amefikia hapa. Kwa hiyo sasa tunawashauri wagonjwa wengine wote au wahanga wengine wote waweze kutoka kama ambavyo wametoka Mariam. Maisha hayawezi kuishia hapo tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunawashauri watu wengine wasikate tamaa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, kufikia hapo ndio mwisho wa Dunia Duara. Ni kuage tu nikwambie kwa heri.